Baada ya kusalimiana na viongozi hao na kisha kupata burudani ya ngoma, Rais Dr. John Pombe Magufuli na msafara wake walielekea ikulu ndogo ya Capri Point jijini Mwanza, ambapo njiani alilazimika kusimama mara kwa mara kusalimiana na wananchi. Rais alisimama na kusalimiana na wananchi katika eneo la kona ya Bwiru na katika makutano ya barabara ya Posta na Kenyatta kuelekea uwanja wa Nyamagana.
Nataka niwahakikishie na ninamwomba sana Mwenyezi Mungu nifanye kazi kwa ajili ya watu na hasa watu wanyonge. Ninachowaomba ndugu zangu, tuendelee kushirikiana, tuwe pamoja, tumtangulize Mungu, tusibaguane. Sisi wote lengo letu liwe ni moja, kuleta maendeleo ya Watanzania wote. Hakuna machinga kusumbuliwa. Na ndio maana tumeamua kupitisha kupitia bungeni kwamba tutatoa vitambulisho kwa wamachinga wote ili waweze kuwa na uhuru wa kufanya biashara. Biashara inaanza polepole, ndipo utatajirika. Wapo machinga wanaweza ukaanza umachinga baadaye ukawa bilionea. Nimeamua kupambana na ufisadi. Ufisadi wako wa kila aina. Anaweza akawa mzungu ni fisadi, anaweza akawa Mwafrika ni fisadi. Fisadi kazi yake ni kuibia wanyonge, na ndio maana mmeona kwenye madini kule tunachochezewa. Nchi hii ilikuwa tajiri, tumechezewa vya kutosha. Sasa lazima tuseme basi na iwe basi. Ndugu zangu, nataka niwahakikishie tuko pamoja kwa ajili ya kuendeleza nchi yetu. Lazima Watanzania wafaidike, na ndio maana makodi ya ovyo ovyo tumeanza kuyafuta.
Wananchi kutoka sehemu mbalimbali za jiji la Mwanza walijipanga katika barabara alimopita wakiwa na shauku kubwa ya kumuona na kuzungumza naye.
Furahi sana kuwa na rais ambaye yuko karibu na wananchi, kuwa na rais ambaye anaweza kukaa na wananchi. Kwa mfano mzuri tumeona ameshuka, tumetembea naye kwa mguu, askari wanajaribu kuzuia, anasema waachieni na wananchi wangu. Tumeingia naye katika uwanja wa Nyamagana, ameweza kushuhudia mechi ndani ya dakika 2-3.
Nimemuona kwa macho yangu, ameongea na wananchi vizuri, nimetembea naye mpaka Nyamagana. Yaani safi, ingawa kidogo maskari walikuwa tukakaza kumuona, lakini nimefurahi sana, nimefurahi na ameongea maneno mazuri sana. Tutamwombea kwa Mungu.
Na kingine tena, mama muuza karanga alikuwa pembeni, naye kapata shavu, kaamua achukue karanga kama za 100,000 kama kugawia wananchi waweze kuburudika na hizo karanga. Mama naye ameongezea mtaji kwa staili hiyo.
Cha tofauti sana nilichokifurahia sana ni usimamaji wake alivyosimama mbele ya wananchi na kukubali kuongea na wananchi katikati ya mji, ambacho sijawahi kukiona hata nchi zingine ambazo sasa sijawahi kuziona kabisa. Ni kitu cha tofauti kimenifurahisha sana.
Rais John Pombe Magufuli anatarajiwa kuzindua mradi mkubwa wa maji wilayani Sengerema uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 20. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.
Chama cha Mapinduzi katika halmashauri ya wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara kimeunga mkono juhudi zinazofanywa na Rais Dr. John Magufuli kwa kuweka mbele maslahi ya wananchi. Akizungumza kwenye hafla fupi ya kumpongeza Rais Magufuli, katibu wa CCM wilaya Tandahimba Domina Soko amesema hatua hiyo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 2020. Martina Ngulumbi ameandaa taarifa zaidi.
Ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara wakiwa kwenye hafla ya kumpongeza Rais Dr. John Magufuli kutokana na hatua mbalimbali anazochukua ikiwa ni pamoja na kulinda rasilimali za taifa. Akizungumza kwenye hafla hiyo, katibu wa CCM wilaya ya Tandahimba Domina Soko amesema hatua hiyo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 2020.
Tunampongeza kwa dhati ya kusimamia mambo muhimu kwa maslahi ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo kama ifuatavyo. Moja, ununuzi wa ndege wa aina ya Bombardier ambazo zitafungua safari za anga kwa mikoa ya kusini hususan Mtwara kwa kufungua
Upande wake, mkuu wa wilaya ya Tandahimba Sebastian Waryuba amewataka wakazi wa wilaya hiyo kudumisha amani na kufanya kazi badala ya kujiunga kwenye vikundi vya uhalifu, huku wanachama wa CCM wakiipongeza serikali kwa kazi nzuri inayofanya.
Na wale wote ambao pengine wanadhani hatuwajui wanayafanya kutaka kujifunza judo, na watangazieni, tutapita mahali taratibu, tunakusanya moja moja, tunawajua popote wilaya Tandahimba, si hapo Mchenjela. Mchenjela itumia kama daraja ya platform ya kuzungumza.
Nashukuru mtoto anaenda shule bure, anasoma bure. Kwa hilo tu nalishukuru na namwombea Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu ampe upeo, afu ampe maisha marefu, azidi kutuongoza.
Kwa mwaka huu ili kujionyesha kwa kweli rais wa wanyonge, wakulima wote wa mkoa wa Mtwara au wakulima wa korosho kwa ujumla, kwa wale ambao walijitahidi kuchangia mapema, serikali iliagiza watu wakulima hela zao na tafu yote itakuwa bure. Hivi nani kama Magufuli?
Nikiripoti kutoka Tandahimba hapa mkoani Mtwara, Maritina Ngurumbi, TBC.
Wananchi visiwani Zanzibar wametakiwa kuwa makini wanapohitaji kutumia huduma mpya ya kutumia namba ya simu ya mtandao mmoja kwa mitandao mingine ili kuondokana na usumbufu unaoweza kujitokeza. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Unguja, kaimu naibu mkurugenzi wa maendeleo ya TEHAMA wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA, Nehemia Mwenisongole, amesema miongoni mwa changamoto wanazokumbana nazo watumiaji wa huduma hiyo ni kupoteza fedha zilizopo katika akaunti zao za simu.
Taka kuhama, maana yake kwamba kama ulikuwa unatumia huduma fulani ya akaunti za fedha, itabidi utaziacha zile na utaenda kutumia zile zilizoko kwa mtumiaji mpya. Unaona, kwa hiyo tunashauri kwamba wakati huo sasa, kama unataka kuhama, ni vizuri pia zile fedha zako zote ambazo ziko kwenye akaunti yako ya miamala ya fedha mtandaoni uzitoe kabisa, kwa maana kwamba ukienda kule utatumia akaunti nyingine kabisa tofauti, kutegemea na mtoa huduma yule anayekupa kwa wakati huo. Lakini pia unaweza ukaacha kiasi kidogo tu ambacho labda unaona kwamba hutaweza kutoa, basi unaruhusiwa pia kuhama. Lakini pia kwenye muda wa maongezi, kwa sababu pia zile vocha utakazotumia zinakuwa ni tofauti, ule muda pia hutaweza kuhama nao. Kwa hiyo ni vizuri pia muda wa maongezi kabla hujahama ukautumia wote, au ukabakiza kwenye kile kiwango kidogo ambacho kabisa unaona kwamba hiki naweza nikahama na haina shida, au la huwezi kukitumia chochote, yani kiasi cha chini kabisa.
Naibu mkurugenzi wa masuala ya watumiaji wa huduma na bidhaa za TEHAMA TCRA Tadao Ringo amesema huduma hiyo imeanzishwa kwa lengo la kutumia namba moja kwa mitandao yote ya simu kama utambulisho wa mtumiaji. Huduma hiyo ilizinduliwa mwezi Machi mwaka huu na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa. Kutoka visiwani Zanzibar tuelekee jijini Dar es Salaam ambapo ushirikiano mzuri wa kiutendaji kati ya Tanzania na Korea Kusini umezidi kujidhihirisha baada ya watendaji kutoka redio ya Korea Promotion Association RAPA kutembelea shirika la utangazaji Tanzania TBC kujionea namna shughuli za uandaaji wa vipindi na utangazaji zinavyofanyika. Akizungumza mara baada ya ziara ya wageni hao studio za TBC, mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba amesema ugeni huo ni mwendelezo wa ushirikiano mwema baina ya mashirika ya utangazaji ya Tanzania na Korea Kusini, ambapo TBC itafanikiwa kwa mafunzo na vifaa.
Ni kwamba balozi wa Korea tumeshawasiliana mara nyingi, ameshatutembelea TBC na baadaye akaona kwamba kwa uhusiano mzuri uliopo kati ya nchi yake na Tanzania na hasa kati yake na TBC, basi waone namna gani wanaweza waka saidia TBC, namna ambavyo wanaweza wakatoa na wao mchango wao fulani katika kuboresha studio za TBC.
Meneja vipindi wa RAPA Chuo Sumi ameelezea kufurahi kufika Tanzania kujionea mazingira ya utendaji kazi ya TBC.
Especially TBC, to for an opportunity of project cooperation.
Ni furaha yetu kufika Tanzania, hasa TBC, kutafuta fursa ya kufanya kazi kwa pamoja.
We'd like to cooperate in the official development assistance project to
Tunakwenda kufanya kazi katika miradi mbalimbali ambapo tutatoa vifaa vya utangazaji pamoja na mafunzo.
provide broadcasting equipment and training.
Tuna furaha Kufanya utafiti kuhusu mazingira ya utangazaji Tanzania na kuongeza mahusiano yetu.
So we are here for a feasibility study before we to have a good project cooperation in the future.
Na mtazamaji wa TBC1, na taarifa hiyo ndivyo inatufikisha tamati ya habari za kitaifa asubuhi ya leo. Ulikuwa nami Forest Mavindi, ni kurejeshe kwake Lutengano Aonga kuendelea na Jambo Tanzania.
Yeah, vipi watu wangu ni
Ghafla Vicenti sina, nimerudi Tandale.
Asanteni kwa kuja. Thanks for coming, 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 coming. Asanteni kwa kuja. Thanks for coming, coming, coming.
Sura yake mtaratibu, mwenye macho ya aibu, msahau najaribu, ila namkumbuka sana. Nguru njiani, majirani wote.
Mara nyingine tena kwenye Milazo XP na Dan Chibo DC, kama kawa kama dawa. Inakuwaje mtu wangu eh? Pindi la kijanja in town, Milazo XP na Dan Chibo DC. Mpaka kwenye saa ya kwanza ya pindi hili tunafanikisha huku tukiwakilisha. Karibu sana kwenye pindi mpaka 10 kamili. Yep.
Mali ni nyingi nyumbani, kipi kimekukimbiza?
Stop it! Stop it!
Acha kuwa na stresi, furahia kupiga simu bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.
Na mtazamaji wa TBC1, karibu saa yetu ya pili. Nilikuahidi kuwa na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari Tanzania, ndugu Deusdedith Kakoko yuko hapa. Deusdedith Kakoko, karibu sana katika studio za TBC.
Ndugu Paul.
Naam, tunapozungumzia kuhusiana na uchumi, ukuaji wa uchumi wa viwanda, hali kadhalika kujitegemea, tunazungumzia pia moja ya maeneo ambayo ni nguzo kuu za ujenzi wa uchumi wa taifa hili ni bandari ya Dar es Salaam, ambayo ndio lango kuu kwa nchi za ukanda wa kusini mwa Afrika, ambayo inaongeza uwezo wa kupokea meli kubwa na mizigo kutoka tani za sasa takriban milioni 14 kwa mwaka hadi kufikia tani milioni 28 kabla ya mwaka 2025. Mkurugenzi mkuu hapa ataweza kutuelezea zaidi. Hebu waambie Watanzania kuhusiana na maajabu haya, yanawezekana kuongeza hizi tani milioni 14 kabla ya kufikia 2025?
Ndugu Paul mtangazaji, kwanza nikushukuru kwa kunikaribisha hapa ili niweze kuongea na Watanzania wenzangu na watu wengine kuwaeleza kazi tunazofanya.
Naam. Ndio.
Maajabu hayo yanawezekana.
Yanawezekana.
Yanawezekana. Yanawezekana kwa nini? Ni kwa sababu kwa sasa hivi tunavyozungumza hizo meli milioni 14 zinakuja kutokana na kina kidogo cha bandari ambacho tunacho pale cha maji, lakini kutokana na udogo huo tunapata sasa kontena ambazo zinapitia kwa meli moja kati ya 2,000 na 4,000, kwa tuseme wastani 3,000. Sasa katika kupanua bandari ile, katika kuboresha, katika kuiongeza kina, meli zitakapokuwa zinakuja zitakuwa zinatoka moja kwa moja nchi za nje tunakofanya biashara, zinapita kwenye lango ambalo wakati huo tutakuwa tumelipanua kutoka mita 135 za sasa pale unapoona feri pale kwenda mita 170.
Ndio.
Kwa hiyo meli inaweza kawa pana zaidi, lakini kina tutakichukua kwenye mita 15 na nusu.
Sasa hivi tunaongea kati ya mita 11 12. Na uboreshaji huo unakwenda moja kwa moja mpaka kwenye zile gati 7 ambazo zipo, lakini na gati maalum ambayo tunaiweka kwa ajili ya magari ni gati ya kisasa, itaendeshwa kwa taratibu za kisasa. Kwa hiyo ukishakuwa na bandari ambayo ina kina kikubwa na ina vifaa vya kisasa ikiwa ni pamoja na TEHAMA, tutakuwa tumeleta mitambo ambayo ni mikubwa. Manunuzi yanaanza sasa hivi mara moja, yanakwenda sambamba na ujenzi. Basi meli zinaweza zikatoka moja kwa moja Japani, zikatoka India, zikatoka China, zikatoka Asia karibu na Asia mbali, zote zinakuja moja kwa moja Dar es Salaam. Na ukishafanya hivyo, maana yake lazima zitaongezeka, na ule mzigo sasa utatoka tani milioni 14 kwanza hadi kufika milioni 18 mwaka 2022 wakati tunamaliza, lakini mpaka kiasi hicho cha tani milioni 28 kwenye mwaka 25.
Tani milioni 28.
Hilo ndio litakalotuongezea mzigo, kwa sababu tuweza kupata. Sasa hivi baadhi ya meli za magari zinaanzia Mombasa, kwa sababu wana kina ambacho ni kikubwa kidogo, na meli unajua inavyojaza mzigo inakuwa nzito, inashuka.
Aha. Ndio nzito.
Sasa wakishapunguza ile inabaki wanakuja.
Ndio wanakuja Dar es Salaam kumaliza.
Ziko baadhi ya meli ambazo zinafanya hivyo na nyingine za South Africa hivyo hivyo.
Kwa
Sasa zile zote zitakuwa zinaweza kuja moja kwa
zinaweza kuja moja kwa moja na mizigo hapa. Kwa hiyo ndio ilikuwa maana yako ya kusema kwamba zitakuja moja kwa moja. Sasa hizi zinazokuja zinakuwaje? Kumbe zinaanzia kule ili kupunguza mzigo kwa sababu ya kina kifupi.
Nadhani umemsikia Mheshimiwa Rais anatania kwamba kuna mwaro wakati anafungua anasema kuna mwaro. Tutakuwa tuna habari ya miaro?
Hakuna habari ya miaro sasa, ni moja kwa moja.
Hapana. Kwa tutakuwa na meli nyingi na mizigo mikubwa.
Labda mradi huu ambao umezinduliwa na Mheshimiwa Rais unatekelezwa kwa muda gani?
Huu mradi kwanza ambao amezindua ni mkataba mmoja kati ya mikataba miwili au zaidi ambao tutaifanya. Kwa maana matengenezo makubwa, mikataba ya ujenzi iko miwili. Huu mmoja ambao ameuzindua, ambao kama ulivyosikia ni wa bilioni 336, lakini tunapitia kusudi tuweze kuona uokoaji wa fedha na kufanya bilioni 330, lakini pia kupunguza muda kutoka ule mkataba wa awali wa miaka 3 kwa maana miezi 36 tuweze kwenda chini mpaka karibu na miezi 28. Huo maana yake tunaongelea kipindi hiki cha mwezi Julai cha 17 18 kwenda 20 na 21. Nia yetu ni kuhakikisha kipande hicho kinaanza kwanza na gati ya magari, halafu tunakwenda gati namba 1 hadi namba 4 na namba 5 mpaka namba 7. Wakati tukikamilisha gati ya magari na namba 1 mpaka namba 3, tayari mkandarasi anayekuja kuchimba kwa ajili ya lango linaloingia na yeye atakuwa amefanya kazi hiyo. Tunataka ikifika Desemba 2019 sehemu kubwa ya hiyo nusu imefanywa. Kwa mkataba mzima, kwa maana hivyo hizo sehemu mbili unapaswa kukamilika mwaka 2021 mwanzoni.
Sehemu mbili.
Lakini matumizi mafao ya hii kazi inayofanyika tutaanza kuyapata mwishoni mwa 2019.
Aha. Utayari wenu nyinyi sasa ukoje katika kukamilisha mradi huu?
Sisi tumejipanga. Utayari unapozungumza, jambo la kwanza uwe na mjenzi mwenyewe, mkandarasi tayari ameshapatikana, ameshaanza kazi na tumemlipa advance asilimia yake 10 tayari amechukua bilioni 33 nimelipa wiki iliyopita. Utayari wa pili ni katika usimamizi. Usimamizi umegawanyika katika sehemu mbili.
Mbili.
Ya kwanza ni ya sisi wenyewe ambao ni wenye mradi. Tunacho kikosi cha PIT, kama ulifuatilia wakati wa kusaini tulikitambulisha pale.
Ndio.
Kina watu wa nyanja zote kuanzia wahandisi, wachumi, watu wa fedha, watu wa manunuzi, na kila wiki, kila juma, Jumamosi wanafanya mkutano kufanya tathmini
Kwamba hatua tunazokwenda tuko
yeah. Kwa hiyo hiyo ngazi ya wataalamu, lakini tunayo ngazi ya uongozi wa mradi ambao naiongoza mimi mwenyewe, na nakuwa na wajumbe kutoka Benki ya Dunia, inakuwa na wajumbe kutoka DFID ile ya Uingereza uliwaona pale, na ina wajumbe pia kutoka TIMEA.
ndio.
TIMEA kwa ujumla wamesaidia katika ufadhili wa maandalizi ya miradi hii. Wametoa bilioni dola milioni 60 ambao tumeanza nazo na zimesaidia. Kwa hiyo huo ni upande wetu sisi, lakini tunaye consultant au mhandisi mshauri ambaye ndiye atamsimamia mkandarasi. Kwa hiyo sasa hivi kazi zinazoendelea baada ya kukabidhi site, Wanapitia usanifu ule kusudi kuweka vizuri ile michoro, na wanafanya vipimo vya kuangalia zile levels, kufanya survey kuona iko wapi. Kwa hiyo maandalizi yote tumefanya, na kutokana na vikao na tutakavyokuwa tunapitia, na kwa sababu fedha ipo, basi hatuna wasiwasi na maandalizi.
Naam. Ukimwambia mtu yote kuhusiana na bandari ya Dar es Salaam, anachowaza ni kusini mwa Afrika. Lakini juzi nasikia Ethiopia na Somalia. Hebu hii inawezekanikaje?
Niseme tu kwa nini Ethiopia? Mmeona kabisa amekuja Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Ethiopia, amekaribishwa na Mheshimiwa Rais wetu. Baada ya maongezi amekuja bandari yeye mwenyewe kwa kauli yake. Ethiopia ni nchi kubwa, ni nchi ambayo kwa sasa hivi ndio inakwenda kwa kasi zaidi katika Afrika.
Naam.
Huwezi kuamini Ethiopia inaongoza kwa umiliki wa ndege na inaongoza kwa umiliki vile vile wa meli na uendeshaji wa bandari hata bila kuwa na bandari, na inaitumia Djibouti na shirika lake la reli. Sasa inawezekana Djibouti haijitoshelezi, na ndio ukweli. Kwa hiyo baadhi ya bidhaa hasa zile za thamani kubwa ambazo na high value na ni ndogo kwa ukubwa zinaweza kusafirishwa kwa urahisi na ndege. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa pale bandarini alikubaliana na sisi kwamba ataitumia bandari na kwamba wataalamu kutoka Tanzania na kutoka upande wake, kama ulivyoona kwenye maandalizi kwa ajili ya chanzo cha umeme cha Stargate Gorge kule.
Naam.
Kwa hiyo na sisi tutafanya vile vile.
Watakuja ili muweze kubadilishana uzoefu
Baada ya pale tunao uwezo sasa kwa kutumia bandari na uwanja wa ndege kusafirisha hizi high value ambazo ni shehena zenye ukubwa mdogo lakini thamani kubwa. Lakini pia Sudani ya Kusini tunafanyaje? Sasa hivi kama ulivyoona hata katika magazeti siku za karibuni, tumeongeza nguvu katika soko la Uganda. Soko la Uganda muda mrefu tumekuwa hatuna biashara kubwa, lakini tunataka kutoka 3% ya sasa tuende 10%. Kwa hiyo tutakapokuwa tumefika Uganda, kwa sababu Tanzania huwezi kuamini ndio inarisha mpaka Sudani ya Kusini kutokana na mazao yanayopita kwenye hizi nchi nyingine za jirani.
na bidhaa.
Kwa yale tunaweza sasa tukatumia uzoefu ule kwa kuchukua bidhaa bandarini tukapitisha Uganda tukaenda.
Aha. Basi ni mambo mazuri. Labda kwa tuangazie masuala ya ufanisi kwa mwaka jana, labda ufanisi ulikuwaje kwa bandari ya Dar es Salaam?
Tunapozungumzia ufanisi kwa maana ya KPI au muda wa kutoa huduma, tumeweza kupunguza muda wa meli kukaa bandarini, kwa sababu meli inapotengenezwa inatakiwa muda wote uwe kwenye maji ndio inatengeneza faida.
Ndio.
Unapokuja kukaa nayo bandarini kwa muda mrefu, maana yake umepata hasara. Kwa hiyo tulikuwa katika siku za nyuma tuna mpaka siku 9 mpaka siku 7. Sasa hivi na hasa baada ya kuanza masaa 24 tunakwenda kwenye siku 5, wastani wa siku 5 kabisa.
Wastani siku 5.
Kwa hiyo huo ni ufanisi ambao umeongezeka. Lakini pia tulikuwa na mzigo unakaa sana bandarini, wakati mwingine zaidi ya siku 13, zaidi ya siku 10. Kwa sasa hivi tunakimbizana kama tutaenda hivi tunavyokwenda, tumepanga kuingia mpaka kwenye siku 7 kutoka siku 10. Utakumbuka kwamba mzigo ukikaa siku 7, mzigo wa ndani inabidi ulipiwe tozo ya kukaa bandarini, na unapokuwa siku 14.
Ni kweli
Sasa hivi tunataka kwa kushirikiana na wadau na sekta binafsi tuweze kukilia mizigo mapema. Kwa hiyo ufanisi huo umeanza kujitokeza, na tunapokwenda nchi nyingine wanakuambia wale wateja kwa kweli yako mabadiliko kiasi.
kuna mabadiliko wanayaona. Na ukanda huu wa kusini mwa Afrika una watu zaidi ya milioni 500. Mnao uwezo wa kuwahudumia watu wote hawa sasa kwa kasi hii ambayo mnaenda nayo?
Ukanda kwa maana ya watu milioni 500, lakini niongezee tu kwa mfano Uganda uwezo wao wa kuagiza na kusafirisha mizigo nje ni tani milioni 6.7 kwa sasa. Zambia karibu tani milioni 4.8, na kwenye mafuta metric tons milioni 1.1. Ukienda Kongo ni tani karibu hizo hizo milioni 4. Sasa ukiziangalia hizo zote kwa sasa hivi sisi tunachukua 56%. Kama mizigo ile tunayoichukua kwa sasa hivi tunaweza tukafikisha asilimia hizo kwa pamoja, unaonaje baada ya kuongeza maradufu ule uwezo wa bandari yetu? Kwa ni wazi kwamba tukiingia kwenye tani milioni 28 hizi zote tutakuwa tunaweza kuzihudumia.
Mnaweza kuzihudumia.
Kwa sasa hivi kwa hapa nchini tunakwenda kwenye kati ya tani milioni 9 na milioni 10 ambazo tunahudumia. Tanzania huwezi kuamini asilimia kubwa ya mizigo tunayohudumia inabaki nchini.
Kwa hiyo tutaongeza hiyo ya nchini, lakini tutaongeza pia na hiyo ya nje.
Naam. Na Mheshimiwa Rais alipokuwa pale ana macho makali sana, aliweza kubaini mali ambazo hazina mwenyewe.
Ni kweli.
Azungumzia kuna mizigo ambayo haina mwenyewe pale katika bandari ya Dar es Salaam, vichwa vya treni. Hebu tuambie mmiliki wake ni nani sana sana, maana viko katika eneo lako tu.
Ya, ni kweli na nadhani hili mmeliona mara nyingi. Mheshimiwa Rais amekuwa karibu sana na bandari na kwa kweli anakuwa yuko karibu na kuhakikisha kwamba mbali na ufanisi uliozungumzia wa uzalishaji wa mapato na fedha, lakini pia tunakuwa ni katika bandari ya salama kama ilivyo jina lake.
Naam.
Kwa hiyo alizungumzia hali ya usalama kwa ujumla, na kusema ukweli tunao msaada mkubwa wa serikali katika kuimarisha usalama. Sasa kwa vichwa vile, kusema ukweli havina mwenyewe, na kwa sababu kubwa ni kwamba katika kipindi cha nyuma, katika kipindi cha shamba la bibi, kulikuwa na mapatano kwamba hivyo vichwa vya treni vingeweza kuagizwa na kutumika na TRL, lakini kusema ukweli TRL hasa baada ya kuwa na serikali ya sasa ilivyoona utaratibu uliotumika wa mazungumzo yenyewe ya mdomo, hakuna mkataba, hakuna makubaliano na aina yoyote.
Naam, shamba la bibi kweli.
Katika hali ya kushangaza, yule mtengenezaji wa vichwa vile kwanza nasikia ameviagiza toka Marekani, lakini vimekuja South Africa kupitia kuwekwa nakshi, halafu wanasema ni vibovu. Kwa hiyo amelazimisha vije na ameambiwa serikali ya Tanzania haihusiki navyo vichwa vile, lakini akapangisha kwenye meli. Katika hali ya kawaida mwenye mali ndio angelipia hata shughuli za usafiri kwa sababu baadaye zinakuwa kwenye gharama, kwa sababu yule anapakia kwa gharama analipa mwenye meli. Lakini taarifa za uchunguzi wa awali tulizonazo, hata bill of lading ilikuwa haijalipiwa. Kwa hiyo mwenye vichwa afahamike. Sasa katika utaratibu wa kawaida vilipokelewa pale kutokana na mahusiano ambayo yalikuwa ya kukamilika.
Mawasiliano hayakukamilika.
Kukamilika kwa sababu wafanyakazi waliokuwa pale bandarini wao wamechukua kama mzigo wa kawaida, wakapokea kama utaratibu wa kawaida, kwa sababu mara nyingi documents tunazozitumia ni zile zilizokuwa kwenye mfumo wa TRA. Kwa zile zilikuwepo, lakini tumewachukulia hatua kwa sababu kimsingi vichwa vile vya treni ni vikubwa na sio shehena ya kawaida ya mara kwa mara, kwa walitakiwa kutoa taarifa hata kwa sisi viongozi wao. Sasa hilo halikufanyika, lakini wao walichukulia ule utaratibu wao wa kazi. Kwa hiyo tunafanya uchunguzi, ametupatia maelekezo Mheshimiwa Rais, na toka juzi tumekuwa na vikao vya kufanya utafiti, habari imetokea wapi, kwa nini hivyo vichwa walibaki navyo. Tumepata taarifa kwamba ilikuwa vitozwe kodi South Africa kutoka Durban, kwa wamevikimbiza, hawajui hata nani atavinunua, na kwa sasa hivi wanaendelea. Lakini sisi vitakapofikia muda tutavitoza tozo ya kukaa muda mrefu. Kama vitaendelea kukaa basi itabidi vipigwe mnada, lakini kama mwenyewe atapatikana anatakiwa virudishe, na imekuwa utaratibu wa kawaida wa shehena zinapokuja, wakati mwingine hazina utaratibu wa ndani, zinarudishwa. Kwa hiyo tutakuwa ndio utaratibu ambao utakuwepo.
Aha, kwa hiyo mnamrudisha nani sasa?
Yule mwenye meli aliyekuja nao, kwa sababu baada analeta shehena nyingine atapakiliwa, atarudisha kule alipofutoa, kwa sababu mtengenezaji yupo, yeye anaeleweka.
Aha. Anaeleweka.
Ambaye haeleweki ni mnunuzi ni nani.
Yule mnunuzi.
Ya, kwa hiyo tuwaziara na mtengenezaji yeye mwenyewe atuambie mnunuzi wake na avilipie, avilipie
Kwa hiyo bwana tinga tinga watu wameshtuka sasa. Baada ya kuona tinga tinga wamezuia hii, wakaona hapana, kila mtu anaruka mzigo wake.
kabisa kabisa kabisa.
Naam. Unawaambia nini watumiaji wa bandari kutoka kusini mwa Afrika?
Kwanza labda niwaambie tu tumejipanga, tuko karibu na wadau, kwa maana wadau wa ndani wa serikali, kwa maana wadau wa nje wanaoshughulika na forodha, maajenti wa meli. Kwa pamoja sasa hivi lazima wote tufuate taratibu, yale mambo ya kona kona hapana, na tunatengeneza bandari yetu, tunaikarabati, tunaweka mifumo ya tehama. Wafanyakazi ambao wako pale kwa sasa hivi kwa kweli, kwa sehemu kubwa wameelewa, wamebadilika, wamekuwa ni waadilifu. Tunatumia mifumo yote. Kwa hiyo tumeongeza ufanisi. Ule muda wa mizigo kukaa bandarini umepungua, mambo yale ya udokozi udokozi yamekwisha. Kwa hiyo watutumie sisi, ni bandari ambao hata gharama yake tunayoitumia kwa sasa inakabili ushindani. Kwa hiyo watumie bandari yetu na itatusaidia na wataona tunavyofanya haraka.
Naam, labda Tumepokea pia maoni kutoka kwa baadhi ya watazamaji wetu katika mtandao. Ninaye maoni ya Paul Chaulema, mwenyekiti wa Masai Tanzania, anasema yuko Panda Mbili Dodoma.
Pia naweza ng'ombe.
Anatoa pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais kwa anataka Tanzania ya viwanda itakayokuwa haina usumbufu hasa katika kupokea na kusafirisha malighafi.
Tuko tayari, hata sisi tunatoa pongezi hizo na tumejipanga.
Naam. Naam, mwingine Ambali Mwendo, kwa sasa anapatikana Iguguno Singida. Anasema Tanzania ni wazi sasa mara baada ya ujenzi na upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam kutasaidia kuleta ongezeko zaidi la wafanyabiashara, hivyo kuongeza mapato ndani bandari kwa faida ya taifa letu.
Kweli kabisa, tuko tayari.
Na kuna mwingine anasema Victor Mserabuye wa Geita anasema wanasaidiaje wananchi ili wao wanajitolea mizigo bandarini bila kutumia maajenti wenyewe wa makampuni binafsi?
Ziko taratibu za kimataifa, lakini tumelizungumza, tumejaribu kuliangalia hizo ni taratibu za kimataifa. TRA ndio wanaosimamia hasa kwa sehemu kubwa, na hizo taratibu zinahitaji kila mtu lazima awe na wakala. Lazima awe na wakala, lakini tumejaribu kuangalia kwa mizigo midogo midogo, ni utaratibu gani unaweza kufanya kusudi kama una gari moja tu au una mfuko mmoja, na hili ni jambo ambalo linafanyiwa kazi kwa pamoja na wadau wengine.
Na yuko Mrisho bin Ashiki, yeye anapatikana pande za Msambweni Tanga, anasema niipongeze mamlaka ya bandari Tanzania kwa hatua wanazoendelea kuzichukua ili bandari yetu iwe ya mfano wa kuigwa Afrika Mashariki.
Asante, tunashukuru sana.
La muhimu wazingatie sana ushauri wanaopewa na Mheshimiwa Rais katika suala la ukusanyaji wa mapato na kuyasimamia.
Asante. Tuko tayari na tunakimbia.
Salamu kutoka Tanga.
Ndio.
Na mwingine kutoka Temeke, jirani yako huyu, Dar es Salaam, anasema nawaomba wafanye kazi kwa bidii bila kujali cheo cha mtu ili kuweza kuingizia nchi mapato ya kutosha kutoka nje ya nchi.
Ni wilaya moja hiyo. Tumefanya kazi kubwa sana ya kufuata taratibu kwa ajili ya
Naam, haya ni baadhi ya maoni. Mwingine huyu aliuliza kuhusiana na vichwa ambavyo tayari umekwisha kutolea ufafanuzi. Na mtazamaji, ni mkurugenzi wa mamlaka ya bandari Tanzania ambaye amefika hapa kutuambia yale ambayo yanajiri katika bandari ya Dar es Salaam. Bila shaka wewe uliyepo katika ukanda wa kusini mwa Afrika, hali kadhalika tumeona kuongezeka pia kwa idadi ya wateja sasa Ethiopia, Somalia, hali kadhalika Sudani Kusini. Kwa hiyo ni budi, labda unawaambia nini sasa Watanzania kwa fursa ambazo zinaonekana hapa katika bandari ya Tanzania sasa?
Tanzania. Kwanza, kama ulivyosikia juzi, wale watemeke kama huyo umesema jirani yangu, wajiandae kuja kusaidiana na mkandarasi kwanza wapate ajira.
Naam. Ndio.
Lakini la pili ambalo ni la msingi, nadhani kila siku Rais anatuambia tufanye kazi, tufanye kazi. Na kwa kuwa bandari kwa mfano, kwa ufupi tu, inachangia katika sekta ya usafiri, na ile sekta ya usafiri inakwenda moja kwa moja, tunavyoona magari yetu, tunavyoona train, mpaka kwa kina mama ntilie, kwa raia wa kawaida. Tutakapofanya kazi tutapata vitu vya kuuza na vitu vya kusafirisha. Sasa hivi nchi zetu hizi zinasafirisha nje vitu vichache. Wajiunge kwa pamoja kuzalisha, waweze kupata bidhaa zitakazoingia kwenye viwanda, kwa sababu sera ya viwanda haitaweza kuendelea kama malighafi hazitapatikana. Kwa hiyo tukishapata hiyo, basi na bandari zitapata mzigo wa kupeleka.
Naam. Wengine tena wameendelea kutuma maoni hapa. Ndugu Mponzi Daudi kutoka Songwe anasema yeye tayari alichokuwa anauliza tayari umekitolea ufafanuzi ni kuhusiana na behewa zile 13 na mmiliki.
Bandari ina washabiki wengi sana bwana. Naona wengi wameshtuka sana naye.
Naona wengi walishtuka sana kutokana na taarifa hiyo ya Mheshimiwa Rais, lakini wengi pia hali kadhalika kuna wengine pia kutoka Temeke, lakini wengi wote wamezungumzia kuhusiana na vichwa vya treni.
Wasubiri tutawafahamisha. Ndio. Vichwa vya treni.
Naona ndio lilikuwa limewagusa wengi wa Tanzania.
Vichwa vya treni ni ajabu, unaambiwa vimekuja vina mwenyewe na vina gharama kubwa. Ya, ni watengenezaji wale wamevileta, labda watapata soko, sijui kwa nini wamevileta, kila mtu anashangaa.
Ndio.
Ya, kwa hiyo ni kweli wana haki ya kuuliza, na rais wao ametupa maelekezo, tutafanya uchunguzi, tutawahabarisha zaidi baada ya kujua kilichotokea.
Naam, mtazamaji, pia baada ya muda tunataraji kujiunga na wenzetu waliopo katika maonyesho ya 41 ya Sabasaba yanayoendelea hapa jijini Dar es Salaam, maonyesho ya kimataifa ya biashara ambayo yanafanyika katika barabara ya Kilwa pale Mwalimu Nyerere, katika viwanja vya Mwalimu Nyerere.
Nitajiunga na mwenzangu Elisha Elia. Kama yuko tayari basi anaweza kuendelea na matangazo haya. Kama mko tayari Elisha Elia, basi unaweza kuendelea, lakini mimi naendelea na mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Bandari Tanzania. Pengine unaionaje Tanzania katika kipindi kufikia 2025 katika dira hii? Sasa hivi tunatekeleza mpango wa pili wa maendeleo. Unaionaje Tanzania?
Ndugu Paul, ukiangalia vitabu vingi vinavyozungumzia maendeleo ya nchi tulizokuwa nazo pamoja kwenye miaka ya 60 sasa zimepaa. Ndiyo njia tunayoifuata. Wameangalia sehemu kubwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni katika kuhakikisha kuna kuwepo na elimu kwa wananchi wengi kwa pamoja, kwa sababu elimu inawezesha watu kuelewa na kuja kupata rasilimali watu ambayo ndio itakuja kubadilisha nchi. Unapokuwa na watu wengi ni wajinga, adui ujinga, huwezi kutoka. Na hili umeona Mheshimiwa Rais analipigania katika fedha anazozipata kidogo katika mapato ya nchi, anajaribu kuhakikisha Watanzania karibu wote au wengi wao wanapata hiyo elimu, elimu ambayo nina imani baada ya muda itaboreshwa na kuwa bora zaidi. Lakini la pili ni miundombinu. Ukiunganisha vitu hivi viwili, maanake wale watu wenye elimu wanakwenda kwenye kutengeneza miundombinu, mengine yote baada ya vipaumbele hivi viwili yanafuata. Soma utaiona nchi mbalimbali kama ni Vietnam, Korea Kusini, utaona Malaysia, wote wamepita katika njia hiyo. Kwa hiyo sisi tuko katika utaratibu sahihi kabisa. Miundombinu umesikia Wanampoto ameimba juzi pale bandarini.
Naam.
Ukazungumzia reli tuko, ukazungumzia bandari tupo, ukazungumzia barabara tupo, ukazungumzia viwanja vya ndege na anga tupo. Lakini kwa miundombinu mingine ya maji na umeme, Mheshimiwa Rais amezungumzia Kinyerezi, unaona vyanzo vipya vya umeme vinatolewa. Ukishapata hivyo miundombinu ukachukua na elimu, utapata afya, utapata mambo mengine yote. Kwa tuko katika njia sahihi, tutapata ile wanaita middle class kubwa sana.
Na hata kiwango cha maisha sasa kitaongezeka. Badala ya watu kuishia miaka 50
Kwa hiyo wale ndio wanapandisha hawa vijana kati ya miaka 25 na 35, wale wanapiga kazi, wanapata uchumi wa juu, maisha yanakuwa mazuri kwa ujumla.
wanakuwa na fursa kubwa sana.
Kule ndo tunakwenda.
Naam. Ni shukuru sana. Tuangazie dondoo za magazeti. Florence Mavindi, bila shaka uko tayari na dondoo za magazeti, tukisubiri kujiunga na Elisha Elia.
Niko tayari.
Karibu.
Asante. Na mtazamaji, karibu katika dondoo za magazeti, ikiwa leo ni Julai 4, 2017. Nikujuze kilichoandikwa katika magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Habari Leo. Kibano kikali kwenye migodi, marufuku kuweka fedha nje ya nchi, kesi za mikataba sasa kufanyika nchini. Ni jinsi ambavyo gazeti la Habari Leo linavyoandika. Seti Rugemalila wa IPTL waongezewa mashtaka 6. JPM awatuliza machinga Mwanza. Kuna habari picha ambayo inaonyesha Rais John Magufuli akiwasalimia wakazi wa Mwanza waliojitokeza kumpokea alipowasili jijini humo jana kwa ziara ya siku mbili. Afya ya mwaga ajira 3,000 kwa madaktari wa uguzi. Nikiliangazia gazeti la Uhuru kurasa yake ya mbele, vigogo IPTL mambo mazito. Habari picha inaonyesha mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Independent Power Tanzania Limited Haben Sengset na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya VIP Engineering James Rugemalila wakipanda gari la magereza kurejeshwa mahabusu baada ya kuahirishwa kesi yao katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam jana. Msukuma amvaa tena Lowassa, asema alipatikana kwa hati ya dharura. Serikali yashauriwa kuwa na mitambo ya kuchakata malighafi za rasilimali. TTCL yaboresha huduma. Mbunge anusurika kutwangwa. UVCCM yasema Sumaye hajui maana ya demokrasia. Na gazeti la Mwananchi lina habari kuu inayosema mchongo wa escrow, mahakama yaelezwa jinsi fedha zilivyoingizwa kuchotwa kwenye mabenki. Rugemalila Seti waongezewa mashtaka 6 ya utakatishaji fedha. Mbunge wa CCM nusura achapane na wabunge 8 Chadema Dodoma. Tundu Lissu aizungumzia kauli ya Rais Magufuli. Utata wagubikwa ununuzi wa vichwa 15 vya treni. Mbowe amuunga mkono Zitto miswada ya madini.
Nikitazama gazeti la Mtanzania, Manji adaiwa kukamatwa tena. Mbunge CCM azua tafrani. Mpiga picha gazeti la Mtanzania atiwa kashikashi na walinzi wa bunge. Na gazeti la Majira kurasa mbele inavyoandika, Rugemalira Seti washikwa kubaya, serikali yaongezea mashtaka mengine kutoka 6 hadi kufikia 12, warudishwa rumande, huzuni za tawala ndugu, familia, marafiki. JPM wazidi kuwatumia salamu mafisadi. Malinzi Mwesigwa ngoma bado nzito, warudi rumande. Rais Dr. Shein asema tuna matumaini na Zura. Samia kumwakilisha Magufuli mkutano wa AU. Na gazeti la Bingwa mahususi kwa ajili ya habari za michezo, huyu ndiye aliyemng'oa Niyonzima Yanga. Simba SC hii haibahatishi, yanasa kifaa cha kuongezea spidi. Okwi Haruna Niyonzima, Yanga yaipiga ribiti Simba. Lwandamina atua na siri nzito. Nikiangazia kurasa za nyuma za magazeti haya, nikiwa na gazeti la Habari Leo kurasa ya michezo, Taifa Stars kuikabili Zambia nusu fainali, Malinzi anyimwa dhamana, FIFA yaja, Simba kutema watatu. Na gazeti la Uhuru kurasa wake wa nyuma, Malinzi agonga mwamba, ngoma sema mtakoma msimu huu, wadau watoa tamko. Na gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma, Malinzi wiki mbili zaidi rumande, Taifa Stars imewafunga midomo. Na gazeti la Mtanzania ukurasa wa michezo, Malinzi Mwesigwa warudishwa rumande, kesi kutajwa tena Julai 17, wakili ataka uchunguzi ukamilike ndani ya siku 90. Na gazeti la Majira linaandika Malinzi Mwesigwa ngoma nzito warudishwa rumande, Stars kukipiga na Zambia kesho. Naam, Rutenga Naonga, ndivyo ninavyohitimisha dondoo za magazeti asubuhi ya leo.
Nihitimishe na mkurugenzi hapa ndugu Kakoko ili tuweze kujiunga na wenzetu kule barabara ya Nyerere. Lakini hapa tumesikia pia wanasema wadau wamekwazika bwana. Kwanza wadau kuwatambulisha kwa Mheshimiwa Rais.
Waandishi bwana, mna mengi sana. Wadau wanatambulika. Wanatamka kwanza kwa sababu tuliwaalika, lakini katika ile hotuba yangu nilitamka. Nadhani inawezekana wanazungumzia kwamba wangeweza kusimamishwa moja moja. Sasa hayo ni mambo ya itifaki. Kwa sehemu kubwa kazi ya TPA unapokuwa pale ni kutoa taarifa kwa Mheshimiwa Rais. Lakini wadau walitambulika na nadhani tulikuwa tukiwatamka mara kwa mara hata katika hotuba yetu. Kwa hiyo wawe watulie, wawe wasiwe na wasiwasi.
Wawe na amani, mambo ni mazuri.
Tunawaheshimu sana na tunawapenda.
Naam. Ndugu Deusdedith Kakoko, nikushukuru sana kuwa nasi asubuhi ya leo, kwanza kuitika wito wetu wa kuja hapa, lakini nadhani umeona kiu ya Watanzania, vichwa 13, macho ya Mheshimiwa Rais ni makali sana, na Mheshimiwa Rais amejipambanua, ni mtu wa wanyonge, kwa hiyo wanamsikiliza na wanamwombea nadhani kila siku.
Asante. Ni kweli, ni kweli.
Nikutakie kazi njema, karibu tena wakati mwingine.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana, ni heshima sana kuzungumza nawe siku ya leo.
Asante sana. Asante mtangazaji, asante, nakushukuru.
Naam, mtazamaji, sasa tunaweza kujiunga na wenzetu waliopo barabara ya Kilwa kwa ajili ya maonyesho ya 41 ya kimataifa ya kibiashara. Kwako Elisha Elia.
Asante sana, asante sana kutoka studio zetu zilizopo Mikocheni hapa Dar es Salaam. Jambo Tanzania ikikujia moja kwa moja kutoka katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa barabara ya Kilwa wilayani Temeke. Mimi ni Elisha Elia, mtazamaji, ni kualike sasa katika Jambo Tanzania tukitokea katika maonyesho haya ya kibiashara ya kimataifa ya 41 yanayoendelea katika viwanja hivi maarufu Sabasaba. Kutoka huku kwa sababu ni maonesho na hii ni biashara, ukuaji wa biashara katika ukuzaji wa viwanda. Leo tunazungumza na wajasiriamali. Niliye naye studioni si mwingine bali ni mwenyekiti wa kundi linalofahamika kama Wanawake Wasio na Mipaka. Tutazungumza Nao mengi ili tuweze kujua kitu gani ambacho wanakifanya na pengine wanafaidika namna gani katika hiki wanachokifanya. Anaitwa Tabitha Mkude. Tabitha, karibu sana katika studio zetu asubuhi ya leo.
Nashukuru.
Pengine kwa kuanza, hawa wanawake wasio na mipaka ni watu wa aina gani na mnashughulika na nini?
Sisi ni wajasiriamali wadogo wadogo, lakini ndani yetu kuna wafanyabiashara tayari wakubwa. Kwa hiyo nia ya kundi letu ilikuwa ni kuwezeshana mitaji, na kiukweli tuna muda mfupi tu, lakini tumefanikiwa. Yes.
Pengine mtu anaweza akajiuliza kwamba mmekutana kutanaje? Nyie ni wana vikoba ama mmekutanaje hasa wanawake msio na mipaka?
Kwa mara ya kwanza tulikutana Facebook. Kuna mtu tu alikuja na wazo akasema, natamani kila mwanamke avuke atoke nje ya Tanzania kufanya biashara. Lile wazo mimi binafsi nikalichukulia kama yani linaweza kweli likaleta impact katika vitu tunavyovifanya, kwa sababu mimi huwa nasafiri mwenyewe binafsi kutoka tu nje ya nchi na kutembea, na nilishawahi kujaribu kutoka kule kuleta vitu na nikaviuza kwa muda mfupi. Tukaenda as far as kuanzisha group la WhatsApp. Tulivyoanza tulikuwa kama members 120, lakini kuna watu wamezoea magrupu ya WhatsApp ni kuchat na nini. Tukaenda tukaenda tukakomea hapo kwenye members 45 sasa hivi ndo ambao tuko member hai na tunawezeshana mitaji kwa namna hiyo.
Mfumo wenu je, mnafanyaje shughuli zenu? Mnapataje mitaji? Mnafanyaje biashara zenu?
Mitaji tunachangiana wenyewe, tunakutana kila wiki. Kwa hiyo kila wiki tunapokutana tunachangiana kiasi cha pesa, alafu kwa muda wa mwezi mmoja tunasafirisha wanawake watano kwenda nje ya Tanzania. Na biashara tunazofanya ni nyingi. Kuna ambao watu wana maduka ya nguo, kuna watu wanafanya handcrafting, hizi kazi za mikono, kuna wafugaji, kuna wakulima. Kwa hiyo biashara karibia zote tunafanya, na kiasi cha pesa tunachopeana sio kiasi kikubwa sana, kwa sababu mwanzo watu wengi tulikuwa tukiuliza kutaka kufanya biashara nje ya nchi, utaambiwa lazima uwe na milioni 10, uwe na milioni. Lakini sisi tukapata masomo kwamba kuna baadhi ya nchi unaweza ukaenda na mtaji mdogo tu wa milioni 1.5, milioni 2, ukaleta bidhaa ukauza, zikakulipa mara mbili ya pesa ulioenda nayo. Kwa hiyo ndipo hapo tulipoanza, na tayari kuna watu walishaenda Zambia kipindi cha Eid wakaleta mzigo wamemaliza. Kesho kuna ambao wanaondoka wanaenda Uganda na wenyewe wanaenda kufuata mzigo wataleta baada ya wiki. Ndio.
Pengine ninyi mna jinsi ya kujiunga, mtu anataka anayekutazama hivi sasa anataka kujiunga na wanawake wasio na mipaka. Mmeanza muda gani kundi lenu hili na taratibu zikoje?
Kwa sasa tuna miezi miwili kamili. Members tuliokuwepo kwa sasa hivi kwanza 45 tunatosha mpaka mwisho wa mwaka, kwa sababu tulikuwa tumejiwekea malengo tufanye hiki na hiki na hiki mpaka mwezi wa 12. Tayari ile la mitaji tumeweza, sasa hizi tuko kwenye mashamba. Mwezi wa 8 tunaenda kulipia hela ya shamba Vigwaza eka 45, manake kila memba atapata ekari moja ya shamba. Kwa hiyo mpaka tukimaliza mwezi wa 12 tutaanza kupokea members wapya kuanzia Januari.
Nini kimewasukuma muingie kwenye kilimo?
Kilimo naona ndo kila akimtupi mtu. Kila mtu anatokea huko kwenye kilimo, kwa hiyo tukaona hii nayo ni fursa. Ndio.
Na mnataraji muwe ni wakulima wa aina gani hasa? Unajua hii ni Tanzania ya viwanda ambayo malighafi za viwanda hizo zinatarajiwa zitoke kwenye kilimo. Ninyi mnafikiria mfanye kilimo cha nini hasa?
Tumefikiria sana matunda na mboga mboga.
Kwa nini?
Kwa sababu ndo vitu ambavyo kama tuna viwanda vya juice hapa, lakini tuliona siku za nyuma matunda yalikuwa yanaagizwa sana kutoka nje. Kwa hiyo tumeona na sisi tukianzisha hicho kilimo cha matunda tutapata soko ndani ya nchi.
Haya, mnapotoka Tanzania kwenda kwenye nchi hizo nyingine, mnakwenda na mizigo pia ama mnafuata tu mizigo nchi zingine kuleta kuuza Tanzania? Na pengine mfumo wa muda unapokwenda na mzigo ama unapoleta mzigo, kwa muda gani unaweza mzigo ukawa umemalizika ili ufuate tena mwingine?
Tunavyoleta, kama mtu hana duka maximum ni mwezi mmoja, kwa sababu tunauza sana kwenye mitandao ya kijamii, imetusaidia kwa kweli. Lakini tunapoenda pia kufata, kuna baadhi ya nchi tukienda tunaenda na mizigo.
Kama Botswana huwa tukienda tunapeleka hizi ndala za Kimasai, vitenge, makalcha haya, maishanga zote. South Africa pia tunapeleka mzigo, lakini kwa sababu uuzaji wetu kule nje ya nchi ni umachinga, tunatembeza, kawaida huwa tunatumia siku 7 mpaka 8 kuuza mzigo, alafu labda kununua mzigo mwingine ambao tunarudi nao nyumbani. Kwa hiyo maximum ni wiki 2 kufanya biashara na kuleta mzigo nyumbani.
Na katika hizo wiki mbili, Tabitha, mnaweza kuwa mnapata faida kwa sababu kuna gharama pia za kuishi kule. Utahitaji kukaa hotelini, utahitaji kula, na wewe mwenyewe unaweza ukatamani kitu ukinunue ili mzigo uweze kurudi nao. Kibiashara likoje hilo?
Wetu uzuri wana nyumba ambazo zinalipiwa kwa mwezi, yani hatulipi kodi kwa miezi 6. Kwa hiyo tulichokifanya kama Botswana, tuna nyumba, yani tulilipa mwezi mmoja ipo. Tuna rafiki ambao ni Waswana, tunawaacha wanaangalia nyumba zetu kule. South Africa vivyo hivyo, tuna nyumba pia. Kama mwezi wa 8 tunaenda Botswana tena kwenye maonyesho. Kwa hiyo ile nyumba ni ya kwetu. Tukifika hotels ziko gharama, lakini si sana. Kuna hotels za kuanzia 10,000 ya kwetu kwa exchange rate. Kwa hiyo ni hivyo, ila kikubwa tunachokifanya ni hiyo, tunachukua nyumba kwa sababu una uwezo wa kuilipia mwezi, na tukisafiri tunasafiri watu watano. Kwa hiyo nyumba ya 200,000 watu watano tukigawanya tunapata cost ambayo ni reasonable.
Mtazamaji wa TBC1, hii ni Jambo Tanzania ikikujia kutoka katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa barabara ya Kilwa, ambapo maonesho ya kimataifa ya kibiashara 41 ndipo yanapofanyika. Haya ni maonesho maarufu maonesho ya Sabasaba. Kubwa kundi hili ambalo tunazungumza nalo, wao ni wajasiriamali lakini waliokutana kwenye mitandao ya kijamii. Tabitha, watu wengine hutumia mitandao ya kijamii kwa burudani tu kama ambavyo ulisema ninyi mlianza 100 na kitu, lakini wengine wakaondoka baada ya malengo yenu kutofautiana. Unampa ujumbe gani mwanamama mwingine ama vijana ambao wengi wako kwenye mitandao hiyo juu ya matumizi sahihi ya mitandao hii ya kijamii?
Nafikiri tuangalie tu, yani kwa sababu hali ya maisha pia tumeiona imekuwa ngumu. Sasa kutumia muda mwingi kuchati tu bila kuingiza kitu, watu wanasema hata kama una marafiki ambao hawakusaidii, cut them out. Kwa hiyo kama mtandao wa kijamii haukusaidii zaidi ya kuchat na nini, unaona ndio maana kuna hizi cyber crime na nini, watu wamekuwa wakiitumia ovyo. Mtandao wa kijamii ukiutumia inavyotakiwa, kwa kweli ina faida.
Haya basi, tukielekea ukingoni mwa mazungumzo yetu, hamuoni pengine niseme tu kwamba mna mpango wote wa kuingia kwenye taasisi za kifedha kwa ajili ya kupata mitaji mikubwa zaidi?
Kiukweli tunatamani, lakini shida ya mabenki, ukienda kuomba mkopo, dhamana zake huwa zinatukaba. Sisi ni wafanyabiashara wadogo wadogo, ukiambiwa lete nyumba kama dhamana, kwa kweli, alafu unapeleka hati ya nyumba, mkopo unapewa milioni 8, ambayo milioni 8 sisi tunairudi kwa mwezi. Kwa hiyo tunatamani mikopo, lakini labda masharti yapunguzwe. Yeah.
Kuna fursa zinatolewa na serikali. Tunafahamu kuna mfuko kwa ajili ya wanawake na vijana unatolewa kwenye halmashauri zote nchini. Huku hamfikirii kwamba kuna haja ya kufika na kuangalia taratibu zikoje, kwa sababu riba yake ni rafiki sana?
Ya, kama nilivyosema sisi ni wapya, tuna miezi 2 tu. Kwa hiyo labda hilo nashukuru ni ushauri, nitalifuatilia, kama litatusaidia tutafanyia kazi.
Haya, mpo kwenye maonesho haya ya Sabasaba ya kimataifa kwa mwaka huu 2017. Unatazamaje maonesho haya kwa upande wenu ninyi kama wanawake msio na mipaka?
Ni mara ya kwanza tunashiriki, lakini mimi binafsi nimefurahi kwa sababu ukiacha tu kufanya biashara, tumejitangaza, watu wanatujua, tunapata na ushauri. Jana kuna mzee alipita kwenye banda letu akasema mna bidhaa nzuri sana, mkiweza akasema mimi nimeishi Urusi, Urusi wanapenda vitenge, kwa hiyo mkiweza kuvuka mipaka zaidi. Na kwa jina letu tu linajielezea ni Beyond Borders, sisi ni wamachinga wa kimataifa, kwa hiyo tutafika kule kunakotakiwa kufika.
Shukran sana mtazamaji. Huyu ni Tabitha Mkude, mwenyekiti wa kundi la wanawake wasio na mipaka, wafanyabiashara wajasiriamali ambao nao wapo kwenye maonesho haya Sabasaba 2017. Nasi tukaona si vibaya basi tukizungumza nao tupate walionayo na hiki ambacho wanachokifanya wao kama wanawake wasio na mipaka. Tabitha, tunakushukuru sana kushiriki pamoja nasi katika Jambo Tanzania kwa leo.
Asante kwa kuwa nami.
Asante sana. Na basi kutoka katika viwanja hivi vya Sabasaba Kwa mwaka huu wa 2017 ikiwa ni maonesho ya 41 ya kibiashara ya kimataifa. Niseme tu jambo Tanzania kutoka katika viwanja hivi, hatuna la zaidi kwa sasa. Kwa niaba ya wenzangu wote, mimi ni Elisha Elia, nirejeshe matangazo haya katika studio zetu zilizopo Mikocheni ili tuweze kuendelea na matangazo mengine.
Asante sana Elisha Elia, nimekupata vizuri wewe pamoja na Tabita. Sasa wakati wanasema wanawake wasio na mipaka, nikawa najiuliza mipaka gani? Kumbe ni mipaka katika ujasiriamali, wanavuka mipaka katika ujasiriamali. Nikushukuru sana kwa mahojiano hayo, na sisi hapa katika studio zetu hapa Mikocheni hatuna la ziada. Kwa niaba ya wenzangu wote tangu 12 kamili ulikuwa nami Lutengano Haonga, washiriki wenzangu Evans Muhando ambaye amekusomea taarifa ya habari, hali kadhalika Florence Mavindi ambaye amekusomea taarifa ya habari na habari na dondoo za magazeti. Evans Muhando amesoma habari za michezo. Hali kadhalika wageni wangu hapa, ambapo leo tulikuwa na majembe muhimu kabisa katika ujenzi wa uchumi wa taifa hili la Tanzania. Tulikuwa na mkurugenzi wa mamlaka ya bandari hapa nchini TPA, ndugu Deusdedith Kakonko, hali kadhalika taasisi za fedha za maendeleo ambao wakiangazia mkutano wa taasisi za fedha za maendeleo katika ukanda wa SADC. Kwa niaba ya wote hao nikutakia siku njema yenye baraka tele. Endelea kutazama TBC, ukweli na uhakika.
Acha kuwa na stresi, furahia kupiga simu bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.
Msimu wa Sabasaba umewadia. TBC itashiriki maonyesho hayo kupitia televisheni ya TBC1, TBC2 na redio zake TBC Taifa, TBC FM na TBC International. Katika msimu huu wa maonyesho 2017, TBC itakupa punguzo kubwa la matangazo na vipindi mbalimbali. Ndiyo, ni kuanzia tarehe 28 mwezi wa 6 2017 mpaka tarehe 10 mwezi wa 7 2017. Wasiliana na idara ya masoko Mikocheni, barabara Nyerere, mtaa wa Zanaki Posta, pamoja na ofisi za kanda zilizopo mikoani kwa namba zifuatazo. Wahi sasa, paisha biashara yako kwa gharama nafuu. TBC, ukweli na uhakika.
Tunaweza kutengeneza vipindi hapa hapa. Kwa hiyo tuna vipindi ambavyo ni recorded, lakini pia tunaweza kufanyia live ukiwa hapa hapa.
TBC tuko pamoja na wewe katika kuhakikisha kwamba kila linalohusu viwanda Mtanzania analipata vizuri.
Kushoto kwa banda la kujenga taifa ama mkabala na banda la kujenga taifa.
Kipindi hiki cha Tunatekeleza kinakujia kwenu kwa udhamini wa Workers Compensation Fund.
Kazi, songa mbele,